SUTIBEGA, labda tupate
Maana wengi mlikuwa mnaniona Doto umependeza wapi? Kila nikikwambieni bahati nzuri kaingia mwenyewe, mbunifu mkubwa, mtaalamu. Sweet Bega huyu anavisha paka viongozi. Kwanza ogopa sana mtu kama kusimamia harusi ya Manara hii. Sawa, kuwavisha watu wote suti.
Ndio.
Oda yote kapewa yeye, tenda nzima.
Ndio.
Nadhani wasanii wote wanaona paka mwenyewe Manara mwenye shughuli, suti kashoneshewa na huyu. Haya, mna swali la kuuliza waandishi wa habari?
Tunalo labda
Tajiri kaja mwenyewe huyu hapa. Na huyu anafanya kazi karibuni 300. Hata ukikosa kazi ya waandishi wa habari njoo. Ukae tu kazi yako kuweka nguo zikitoka kiwandani uweke kwenye enga, tunakulipa.
Niombe kazi Doto.
Tunakulipa.
Suti labda Doto ametubania kidogo kututajia price ya suti yake ambayo umemvalisha leo. Huenda kuna mtazamaji anaangalia na tamani labda kuvaa kama hiyo.
Milioni 3 nimekwambia, kwa nini niongee uongo mimi mtoto wa mjini? Milioni 3. Kwa nini nataka kumgombanisha na tajiri yangu? Mimi si kama watu fudenke.
Doto, kwa nini usingeacha ajibu mwenyewe kabla hujasema?
Sawa. Najibu mwenyewe huyu tajiri ongei sana. Vipi bwana?
Ndio.
Tajiri anaongea sana. Wewe angalia watoto wa mjini huyu ndo kawavisha.
Kwa hiyo Doto, wewe unayeongea wewe sio tajiri, maana unaongea sana.
Mimi ni influencer mhamasishaji. Sawa?
Mbona unaongea sana?
Ndio mhamasishaji influencer. Niko kuwasemea watu kama hawa wenye uwezo. Haya, ongea, una swali la kuongea? Wewe una uwezo.
Tunataka tujue labda idea hii ya suti hii ambayo amevaa Doto ilitoka kwako SUTIBEGA mwenyewe designer au ni yeye mapendekezo yake mwenyewe Doto labda?
Uzuri wa Doto ni mtu ambaye msikivu, lakini pia ni mtu ambaye anajua nguo. Kwa hiyo mara nyingi huwa anakuambia bwana, nakuachia kazi nifanye nionekane. Kwa hiyo mimi kama SUTIBEGA na brand yetu imekuwa brand kubwa sana, ni jukumu letu kuhakikisha mteja wetu anapendeza.
Ndio.
Kwa hiyo ni mawazo yetu sisi, lakini pia ni mawazo yake. Yeah.
Labda watu wangejiuliza kwa nini SUTIBEGA imekuwa ana ukaribu mkubwa sana na watu maarufu na kumwamini, ukiangalia hata wachezaji wa mpira katika utengenezaji suti na kumpa tenda. Labda hii ni kitu gani kwa SUTIBEGA ambacho wanacho cha tofauti?
Nadhani ni ukarimu. Ukarimu, kujishusha ndio inatutengeneza sisi kuwa pamoja.
Ndio.
Yeah.
Sawa, leo tu ni engagement ya Zailisa pamoja na Manara pamoja na birthday yake. Nini la kuongea ukaribu wako wewe na Haji Manara, tungependa kujua labda.
Niwapongeze hatua kubwa. Ukiona mtu anamfanyia mpenzi wake kitu kikubwa, manake ni kwamba yeye ana upendo, lakini pia ni mtu ambaye anajali. Kwa manake ukiona kijana mwenzetu miaka kama sisi tulivyo vijana, tunajifunza kupitia wenzetu ambao wanasupport na wanapenda wapenzi wao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini pia nawapongeze, ni maisha mazuri, lakini pia ni tunawaombea wafike mbali zaidi, watimize malengo ambayo wameyaweka. Yeah.
Sawa, cha kumalizia leo kwenye usiku wa Zailisa na Haji Manara, SUTIBEGA.
Na wakubali ni watu wa karibu na ndio maana sisi tuko hapa. Asante sana.
Kuna mmoja msanii wako labda ataperform leo?
Na Benson atakuwepo.
Benson.
Yeah.
Sasa unauliza Benson ndio kila kitu. Hata kama mtu kaza kumvisha mwenye shughuli yake, Benson kwenye perform. Wewe bwana, maswali yako bwana. Wewe uliza tajiri, naomba nauli ukiondoka suti bega. Na nyie mbadilike waandishi wa habari mje kushonesha suti hapa. Waambieni matajiri zenu, vishati vimewapauka kama daftari. Cheki. Kama ulimi wa nyoka, mpendeze. Tajiri huyu hapa.
Ndio.
Siku ya kwanza mkija nakupeni ofa wote. Sasa kwa nini mjoeni wote waandishi wa habari mvae vizuri? Waandishi wa habari mmezoea kuvaa vizuri.
Ndio nimekuja kwa ajili ya kazi ya Manara. Kwa maana hiyo nilikopo nje ya nchi for like a week. Kwa hiyo Manara yuko busy na ma interview na nini, sijapata nafasi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasiliana na vijana wake, coordinators and all that. Sawa, na ndio nimepata na program. Kwa hiyo labda kabla tujaanza shughuli tunaweza tukapata mawili matatu ya kuzungumza, tujue kitu gani ambacho tunakwenda kuishi nacho. Lakini somo la kwanza kufanya kazi na Manara, kwa maana hiyo najua touch zake, najua flavor zake, najua anapenda vitu gani, anapenda vitu vizuri.
Baba Levo sasa hivi na mke wake na ambaye ni side chick kwa upande wake. Mambo yamekuwa hadharani sana kwa upande wake, anazungumzia kwamba ni sahihi. Kwako kwenye ndoa ili swala wewe labda una lipi la kutuambia?
Unajua Baba Levo yeye ana jinsi ya amechagua maisha yake yawe. Unajua wakati mwingine huwezi kumwingilia mtu ambavyo anatakiwa aishi. Sawa, kila mtu ana staili yake ya maisha, kila mtu ana jinsi ambavyo amejiweka, amejibrand kama hivyo unavyosema. Kwa maana hiyo siwezi kumpangia maisha. Kwa maana hiyo yeye kama ameona kwamba yuko sahihi, basi tuheshimu hilo. Sawa, eh? Yes. Mtu mwingine unaweza kuona uko sahihi, lakini wengine wakaona uko sahihi. Kwa maana hiyo kila mtu abaki na mtazamo wake vile ambavyo anaona, yeye amefanya alichoamua kukifanya, hivyo maisha yanatakiwa yaendelee kwa sababu maisha hayaishii hapo. Yeah.
Hatutaki kujudge.
Hatutaki kujudge of course. Yani hatutaki kujudge kwa sababu maisha bwana, yako hivi. Wakati mwingine unajifunza kutokana na makosa. Sawa. Kwa hiyo kuna makosa hapo unapohisi kwamba wewe uko sahihi, kuna mwingine anaona kwamba umekosea. Sawa. Alafu baadaye unakuja kugundua kwamba yule ambaye alikuwa anahisi umekosea kwamba akawa yuko sahihi. Sawa. Kwa hiyo wewe inakupa ni funzo. Sawa. Lakini wakati mwingine unaweza kujihisi kwamba umekosea, kumbe uko sahihi. Anakuja mtu anakujuza kwamba uko sahihi. You see, kwa hiyo bado inaendelea kuwa funzo. Maisha hayakomi hapo, yanaendelea bro.
Sasa niliona comment yako kwa Harmonize baada ya kutoa goma lao lile na Marioo.
Yeah.
Kipi kilikukosha kwenye kazi yao?
Ah, the combination actually comeback yao imekuwa kubwa. Ukiangalia toka kipindi kile Naogopa ilikuwa bonge la hit track na mimi nimeitumia sana kwenye maharusi. Unajua ukisema unafanyaje kumbe mzee unatia naogopa. So ilikuwa ni combination nzuri sana na kama ile picha alivyokuja kwenye Irani kama Cristiano Ronaldo na Messi, unajua yani imekaa vile vile yani. So na wameleta hii hapa Away. Ah man, wakati nimesafiri ndio nyimbo ambayo nilikuwa naisikiza sana na najaribu kusikiliza kuangalia nani kamfunika mwenzake, unapata kigaziko yani. Unamsikiliza anaanza pale Marioo unasema ah noma, akija akikoa yule jamaa Makonde, ah yeah. Unasema sio kweli. So unasikiza lines, unasikiliza melodies, unasikiliza flavor inayokuja, bonge moja la combination yule jamaa bab kubwa. Kwa hiyo that's why mimi mwenyewe nilivyoona nikaweka vimoto pale nikasema kwamba yes, unyama wapo.
Ile comment yake ilikuwa ni kwenye ile baada ya Harmonize kupost ile yuko na Poshy au sio kwenye post?
Ah, sio kwa ajili ya Harmonize na Poshy, ni kwa ajili tu ya ngoma line naikubali tena. Nafikiri verse ya Harmonize wife anaipenda sana, sijui kwa nini. Yes.
Lakini unatamani kushuhudia ndoa yao au ufungishe Harmonize na Poshy?
Nani? Harmonize na Poshy. Haya maswala ya mastaa na ndoa zao bwana, mimi nafikiri ya mimi zikija mimi nazipokea tu. Yaani imeshakuwa too much.
Mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana, si mwaka huu, kwenye harusi ya Don Fumbwe.
Yeah. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo ulivizungumza Diamond na Zuchu alivyoonekana pale watoka wawili, ukasema unatamani siku moja wafungishe ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini leo nimeona asubuhi Mondi ameamka amechafua kule, anasema kwamba niko single na nini, baadaye akasema pia kwamba sio sawa na nini, alikuwa anatania na nini. Unatamani mwaka huu ufanikishe hili kati ya ndoa yao Diamond na Zuchu?
Of course no wish. Diamond ni he's a big fish man. Sasa ikitokea Msigiro pia na host harusi Diamond, of course mimi pia itakuwa ni marriage nasogea, unajua eh? So nani ambaye hawish?
Historia.
Nani ambaye hawish kufanya harusi ya Diamond? Nani? Nani? Kwa hiyo ikitokea kwamba nimepewa nafasi inshallah. Yeah, anamuoa nani kama ni mdogo wangu Zuchu, inshallah tunasubiri. Mimi nasubiri simu ziite kama Manara aliponipigia hapa. Mimi akinipigia simu nakuja kufanya kazi bro.